Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Kichafue TV, na leo hii tumekuletea stori nzuri kabisa ambayo itakufurahisha wewe. Juma Ramadhani Mgunda tayari amejiunga na klabu ya Namungo. Ngawina Ngawina pamoja na Shadrack Nsajigwa hawa watakuwa ni moja kati ya sehemu la benchi la ufundi. Tutakuja kuzungumza kiufundi. Je, athari ya moja kwa moja kwenye klabu ya Namungo itakuwa ni nini hasa? Na baadaye tutazungumza namna ambavyo mwalimu huyu Ramadhani Mgunda akiamini katika kucharaza kabumbu. Niko na Azuka hapa moja kwa moja. Mwalimu Mgunda anaamini kwenye kucharaza kabumbu. Mwinyi Zahera ambaye alikuwepo amebadilisha majukumu aliamini kwenye counter attack. Pengine hawa wawili walikuwa na falsafa tofauti. Tutegemee nini katika mechi hizi za awali za Mgunda?
Mgunda ni mwalimu sahihi kwenda Namungo kwa sababu ukiangalia kwa mpira anaocheza ni mwalimu ambaye ni muumini wa mpira wa pasi nyingi na kusogea taratibu na kutafuta nafasi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anawajenga wachezaji saikolojia kucheza sana mpira na hiyo ndio njia ya kujilinda. Lakini ukimwangalia Zahera aliyekuwepo ni mwalimu ambaye alikuwa anapaki basi, anaondoka kwa counter touch, anakuzuru, anaangalia mianya ambayo umeiacha, naye anakushambulia kuweza kupata goli. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tumtazame Mgunda baada ya kupewa timu. Tutarajie kuona ladha ya soka, lakini pia ni mwalimu ambaye anasuka wachezaji wazuri kwenda katika hatua ya ushambuliaji na kupata magoli.
Mpira wa sasa tukiamini katika spidi pamoja na pasi, ndivyo ambavyo tunaamini. Kiufundi Miho, mwalimu anaingia kwenye klabu ya Namungo akiamini katika falsafa ya total football, gusa nipe nikupe, watu wanatembea. Je, athari za moja kwa moja itakuwa ni nini hasa kwenye klabu ya Namungo baada ya kutambulishwa Ramadhani Juma Mgunda?
Athari ya moja kwa moja ambayo inaonekana ni kwenye matokeo, kwa sababu ukienda na falsafa yako mpya na kwa wachezaji ambao umeweza kuwakuta itakuwa ni vigumu sana kuweza kuadapt. Kwa hiyo Mwalimu Mgunda kitu ambacho anatakiwa ni kwenda na falsafa ambayo ameweza kuikuta pale, wakati huo pia akifanyia kazi mbinu zake ziweze kuingia pale. Kitu kikubwa ambacho nakiona zaidi huenda kikaongezeka ndani ya kikosi cha Namungo ni hamasa, kwa sababu mwalimu mpya yupo na wachezaji wanahitaji kila mmoja aweze kuonyesha kile ambacho anacho ili aweze kupata nafasi. Kwa hiyo namuona mzee wa boli litembee akiweza kuanza na falsafa ile ile ambayo ameweza kuiacha mwalimu Mwinyi Zahera.
Nafikiri moja kwa moja uwaji wa Kusini Namungo wamelamba dume Juma Ramadhani Mgunda. Nini atakionyesha? Wote tuangalie Premier League NBC ambacho kutoka kinaendelea kwenye mechi ya Namungo, nini ambacho atakionyesha. Asante sana kwa kusubscribe channel yako ya Kichafue TV. Endelea kuwa kwanza kabisa kupata story ambazo hazikomi kikomo. Asante sana.